Akithibitisha hayo, naibu gavana wa kaunti ya Marsabit Solomon Ogumbo Riwe amesema kuwa idara ya afya jimboni imepokea visa 4 vya ripoti iliyothibitishwa ya ugonjwa wa homa ya Rift Valley Fever RVF, na uchunguzi unaendelea ili kubaini visa zaidi na kutathmini ukubwa wa ugonjwa huo. Gumbo aliyekuwa akizungumza na wanahabari baada ya kikao cha kamati ya kutathmini majanga katika kaunti ya Marsabit CSG kilichoandaliwa hapa mjini Marsabit amewataka wananchi kujiepusha na ulaji wa nyama na ambayo haijakaguliwa na kutokula nyama ya mnyama ambaye amekufa.
Kati ya mambo ambayo tumezungumzia leo katika mkutano wetu ni kuhusu ugonjwa wa Rift Valley Fever ambao umepatikana. Tuko na cases kama watu wanne katika kaunti yetu sasa. Tumepata kujua kwamba kuna watu wawili katika kaunti ya Wajir, lakini kwetu ni kwamba tumepata suspected cases, wale ambao wametazamwa, wamepimwa, na kati ya wale ndio wakapatikana. Mara ya kwanza tulikuwa na kesi moja, sasa wameongezeka watatu, ndio imekuwa kesi nne. Hatuna wale ambao wamelazwa hospitali. Hii ugonjwa inakuwa managed. Kuna mtu yeyote ambaye amekufa, na bado kuna timu ya surveillance ambao wanaangalia hali ya ugonjwa kuenea katika kaunti yetu, hasa sehemu ya Shurr. Huu ni ugonjwa ambao unapatwa kutoka wanyama wale ambao tunawafuga. Kwa hivyo tunatahadharisha watu wetu wawe waangalifu kutumia products ya wanyama wetu kama maziwa na nyama pia, wajichunge wasiweze kuambukizwa.
Aidha, amehusisha mlipuko huo na mvua za hivi karibuni za El Nino na ambazo zimesababisha kuongezeka kwa idadi ya mbu na hivyo kuongezeka kwa maambukizi ya magonjwa yanayoenezwa na wadudu na vilevile kuhamahama kwa mifugo.
Tuna mtu yeyote ambaye amekufa, hakuna mtu yeyote amelazwa, wanaendelea kupata matibabu. Timu yetu bado wanazunguka kwa sababu tuko na wanyama hao wamesafiri kutoka sehemu mbalimbali kwa sababu ya jilali, walikuwa wameenda kwingine, ukame ukaenda kwingine, sasa wanarudi. Kuna uwezekano kwamba wamekuja na magonjwa. Kwa hivyo kuna mambo hayo. Pia kuna maambukizi ya ugonjwa wa malaria umesambaa sana, hasa hapa Saku na kule Moyale pia. Pia tunatahadharisha watu wetu waweze kufyeka nyasi na mahali popote ambapo kuna uwezekano wa mosquitoes kuweza kulea mayai yao na kuweza kusambaa kwa wingi kwa watu wetu.
Watu wanaougua homa wanashauriwa kutembelea kituo cha afya kilichopo karibu ili kuweza kutathmini. Homa ya Rift Valley Fever ni virusi ambavyo huathiri wanyama, lakini pia ina uwezo wa kuambukiza wanadamu, huku dalili za ugonjwa huo kwa wanadamu zikiwa ni kuumwa na kifua pamoja na kuvunja damu. Nikiripotia Shajara ya Redio Jangwani, jina langu ni Isaac Waihenya.